Hatimaye Ray Vanny ameachia video ya ngoma yake mpya iitwayo Forever. Alikuwa ashatuandaa kwamba hii ni video ambayo imegharimu pesa nyingi sana, na kusema kwamba katika kila location ametumia karibu milioni 10. Kwa hiyo kwa ujumla ametumia location kama 7 na kuendelea. Kwa hiyo kwa haraka haraka kama milioni 70 imeteketea tu kwa ajili ya hizi location na mambo kama hayo. Lakini kama umeangalia vizuri vile vile utagundua kwamba mavazi na vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vimezingatiwa sana katika video hii. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho video hii imekileta ni furaha kwa watu ambao walikuwa wanaipenda kapo yake na Fahyma, ambaye unafahamu kwamba wamejaliwa mtoto mmoja Jaden. Kwa hiyo ni wazi kwamba Forever imewarudisha tena kama mtu na mpenzi wake ama vipi, kwa sababu kwa kile ambacho tumekiona humo ndani, well, hii sio kitu ambayo mtu unaweza ukafanya na ex wako. Lazima ndio hivyo kwamba muwe pamoja, mmeridhiana kurejea katika mahusiano na mapenzi yako tele kama ambavyo umeshuhudia video hii hapa. Kwa hiyo mapenzi yamejaa tele sana na watu wengi sana wamekuwa excited kuona kwamba Ray Vanny na Fahyma wamerejea tena katika mahusiano haya ambayo kiukweli tetesi za kurudiana zilikuwepo kwa kipindi kirefu sana. Hawajasema kwamba wamerudiana, lakini tuna assume kwa kile ambacho tumekiona katika video hii na vile ambavyo wanapostiana pia. Ukiangalia post nyingi za Ray Vanny kupromote ngoma hii hapa, umeona kwamba Fahyma amekuwa akiweka tu emoji za love mara mbili, lakini pia Ray Vanny kafanya hivyo hivyo katika post ya Fahyma kupromote ngoma hii akiweka emoji ya love. Wengine wanasema tutaficha wapi sura zetu baada ya wawili hawa kuonesha kwamba wamerudiana. Na unafahamu kwamba baada ya Fahyma kuachana na Ray Vanny, Ray Vanny alihamia kwa Paula, mapenzi yao yakaenda kwa kipindi fulani, lakini waliachana. Na sasa pengine amegundua kwamba mtu anayemfaa zaidi katika maisha yake ni Fahyma, na ndio maana ameamua kumshirikisha kama video vixen, mrembo video katika ngoma hii Forever. Ngoma fulani vya mapenzi ambayo inaongelea namna ambavyo mwanaume anampenda mwanamke na anamuona kwamba ni mtu ambaye wataishi naye daima, na ni wimbo ulioandikwa vizuri sana. Nimependa zaidi chorus ya ngoma hii. Kuna sauti nyingi ambazo zinamsupport Ray Vanny kwa pamoja na zingine mpaka za kike. Hapo ni sehemu ambayo naamini kwamba imewavutia na itawavutia watu wengi zaidi. So hii ni video ambayo imeongozwa na director Eris Mzava. Huyu ni director ambaye tuseme kwamba Ray Vanny alibeti kwake kipindi ambacho yupo WCB, yeye video zake zilikuwa anafanya na Eris Mzava, na ameendelea kumprove right Ray Vanny. Kwa nini amemwamini? Kwa sababu amekuwa akideliver video za aina yake. Video nyingi ambazo Ray Vanny amekuwa akifanya na Eris ni video ambazo ziko nje ya box, lakini pia zina gharama kubwa sana. So hiki ndicho ambacho pia amekifanya katika video hii, na nimeona ufundi ambao ameutumia, shots, color iliyotumika, video inaonekana vizuri sana. Yani ukiangalia sura zinavyoonekana ya Ray Vanny pamoja na Fahyma wameng'aa, yani you see the shots zimepigwa vizuri sana na ile color grading imekaa vizuri. Kwa hiyo Eris amefanya kazi nzuri sana. So video hii hapa inaanza kwa shot ya mbali ambayo inaonyesha eneo fulani hivi linalovutia. Kuna mijengo ya tofauti sana pale, ni kama shule sasa hapo. Msitu mnene umezunguka hilo eneo na ile green unaipata vizuri. Msitu unavutia sana, ama eneo zima hili linavutia sana. Wanaonekana wanafunzi wakiingia darasani, wanafunzi wa high school hawa. Wapo nje pale, wanafunzi wakiingia darasani, wanapiga story pale nje na nini. So Ray Vanny naye ni miongoni mwa wanafunzi waliomo darasani, anapiga story na msichana yuko jirani yake pale, lakini anapogeuka pembeni yake hivi kwa mbali anamuona Fahyma, jicho linatua pale na tayari anamzimia kwa sababu anakutana na mwanamke msichana mzuri, lakini Fahyma vile vile anampokea kwa jicho la kumuelewa pia. So wanabadilishana tabasamu pale, washaelewana, yani zile sign kwamba mwanaume kamwangalia mwanamke na mwanamke ka respond positively, basi hiki ndicho ambacho kimetokea hapa. So baada ya darasa kumalizika, tunaona wakiwa nje pale, Ray Vanny, Fahyma pamoja na ule rafiki wakibadilishana namba pale, kufahamiana vizuri, kwa sababu hapa ndo mara ya kwanza wanaongea, na pengine hii ndio ilikuwa labda ni siku yao ya kwanza kuingia darasani, so it's the first day. Kwa hiyo watu wote ni wapya, ndo unamuona kwamba kuna msichana kumbe yumo humu ndani na namuelewa. So wanabadilishana pale namba, na kweli Ray Vanny anaondoka na Fahyma anamwacha pale akiwa na huyu rafiki yake, na Fahyma anaonekana kufurahi kama anamlalia hivi rafiki yake. Wapo kwenye sehemu inayovutia sana hapa, hills fulani hivi, vilima.
Kule Mbeya kule huko wanakwenda Iringa huko, hizi ni sehemu ambazo ni zipo kwa sana kule, zinavutia sana. So wako kule juu, kuna kama kidaraja fulani hivi cha kupita juu kule cha mbao. So wako pale wamevaa nguo nyekundu, mapenzi yanaendelea pale and Ray Vanny anaimba na Fahyma akiwa ana respond vizuri pale. Wapo pengine hapa kwenye shamba la maua mazuri sana ya njano, na wenyewe vile vile wamevaa nguo za njano, kwa hiyo wamematch na mazingira haya. Sini fulani hivi inavutia sana. Ndio maana nikasema kwamba Eris amefanya kazi nzuri sana katika kutengeneza color nzuri hapa katika umaliziaji, ile color grading imependeza sana, kwa hiyo ile scenery inavutia sana machoni. So wako pale, Ray Vanny anaimba na Fahyma akirespond vizuri pale, kushikana na nini, unajua tena. Tunaona shot moja ya drone nzuri sana, Ray Vanny kwa mbali kwa kuna hivi vilima, kijani kimetawala pale, kinavutia sana. Na wakati mwingine pia yupo na Fahyma pale akiendelea kumwimbia na vitu kama hivyo. Sasa inakuja shot ambayo nadhani hii hapa ndio the best scene kabisa. Hii hapa bana, wapo kwenye ziwa hili, si ni wapi hapa? Alafu kitanda chao kipo juu ya yale maji kinaelea. Kitanda cheupe kule chini, sio wameweka nini, sio kinaelea pale na wenyewe wako juu pale. Very nice location. Wamevaa nguo nyeupe, wameng'aa sana hapa. So napenda hiki ambacho nakiona, macho yangu yanavutiwa sana na hii scene kwa sababu ya kile kitanda cheupe kisafi kabisa. Wao vile vile wamependeza zile nguo nyeupe. Ni muonekano fulani hivi ambao unatamani uendelee kuuona pale, na Fahyma kapendeza sana, ule uwepo wake unaonekana vizuri. Ray Vanny anamwimbia pale, akimshika, akimwangalia. Ni scene ambayo inakuwa inakuja inaondoka, lakini tunapata scene zingine. Hapa ni shot ya juu ya barabara, kilima fulani hivi, hills, zile barabara zinazokatiza kona nyingi, msitu na miti inayovutia sana hapa. So Ray Vanny ana drive, Fahyma yuko pembeni pale kavaa nguo nyekundu, gauni lake hilo, afu kuna miwani unique sana kaivaa pale, imemfanya apendeze sana. So wana drive pale wakiwa wanafurahi na Ray Vanny akiendelea kumwimbia. Tunaonyeshwa vile vile wapo kwenye hizi ni hills zingine, vilima hivi vingine vinavyovutia. Kuna kama mvuke fulani hivi unafuka kwa sababu ni juu pale. Wako pale wamependeza vile vile. Then mwisho tunapata ni scene tofauti, wapo date hapo, wametoka kama mtu na mpenzi wake, wana pop champagne pale, wanapiga cheers, mapenzi tele hapa. So hii hapa ndo video Forever. Ni kweli kabisa kwamba ni video inayovutia sana, uwekezaji nauona kabisa hapa, pesa nyingi imechomwa, na hiki ni kitu ambacho tumekiona Ray Vanny na Elvis Mzava wakikifanya sana katika video zao za hivi karibuni. They don't play katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza video yenye ubora na yenye kuvutia. Lakini this time around nimependa sana color, nimependa sana muonekano wa picha katika video hii. Shout out sana kwa Ray Vanny, this is a nice video kwa wimbo wenye ujumbe mzuri sana kwa wapenda nao, lakini pia mashairi yalivyoandikwa vizuri. Nimependa zaidi mimi chorus ilivyo ya kiufundi na ni catchy, ukisikia rahisi sana kukaa kichwani. So shout out kwa Ray Vanny, Fahyma vile vile kwa yeye kuamua kurudiana na baby daddy, kwa sababu hicho ndicho ambacho tunakiona so far na watu wengi sana wamependa. Comments nyingi sana kwenye peji zao wote, mashabiki wamefurahi sana. Na kwa mfano kuna mmoja anasema, hii ni kwa Fahyma, anasema I'm from Kenya but I'm happy kushinda wa Tanzania. My prayers are answered. Lesson moja, mwanamke aliyeachwa akatulia huwa wa kuthaminia kushinda mwanamke anayejishaua anapopendwa na mume wa mwenzake. My dream has come true. I love you guys. Hivi Paula iko nalia popote alipo. Mwingine anasema wow, I like you guys, I'm happy to see you. Ujue na shindo cha kuandika ila unajua nilivyofurahi. Huyu ni Muki, mwigizaji wa Jua Kali. Nyie njooni huku, yani nafurahi hadi nafurahi tena. Uwi, sijui kwa nini nimefurahi hivi. Fahyma ukicheka mimi ndo nachanganyikiwa, nachekaje na mimi nimchekee bwana wangu, fa mchezo nini? Mimi napenda mambo haya. Huyu anasema hadi nimetetemeka. So wengi wamependa kuona hiki kwamba Ray Vanny na Fahyma wamerudiana, kwa sababu ndicho watu wamekiamini kwa sasa kutokana na hii video na hizi comments ambazo wameziandika katika post walizoziweka. So wengi wamefurahi kuona kwamba Fahyma na Ray Vanny ni furaha tele, na pengine Tutaanza kuwaona labda wakiwa pamoja zaidi na kushare zile moments za mapenzi za kupendana katika social media zao. Umeionaje video? Niambie katika sehemu ya comment.